العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444.
Anasema asalamu alaikum Sheikh Salim Barahiyan, naomba kuuliza kwamba nimesoma fatwa ya kamati ya Saudi Arabia mtandaoni, kwa kumbe yafaa kuangalia mpira ikiwa umezingatia vigezo, na nishawahi kusikiliza muhadhara wako shekhe kwamba kuangalia mpira unatoka nje ya malengo ambayo ni kujiweka imara. Sasa ikiwa wanachuoni wameruhusu kuangalia, je, hapa vipi sasa? Naitwa Mudhakiri Mustafa, barabara sita.
Lakini ameisoma hiyo fatwa, lakini ya lajna ya kamati hivyo ameruhusu bila masharti.
Hajaelewa.
Si wametaja masharti chungu nzima ambayo kwa hii mipira ya sasa haitekelezeki.
Ni vigumu.
Sahihi.
Kwa hiyo wameruhusu mpira ambao unakwenda sambamba na sheria ya dini yetu. Kwa mfano, mpira kuwa na wanaume wanavaa nguo za uchi, sio za stara, unaona, au kutojali nyakati za ibada, na ndio mipira ya siku hizi.
Sahihi.
Sahihi.
Yaani mtu mara nyingine anaenda kuswali roho juu juu, kwa sababu mpira unaanza saa 2 na watu wanaanza kuswali saa 2 na dakika 5.
Sahihi.
Atakaone ule mpira. Mara nyingine wanachelewesha swala ya jamaa kwa sababu ya mipira. Haya, isitoshe na mabalaa yaliyoingia hivi sasa, viwanja vinajaa ikhtilatu, wanawake na wanaume, hawana stara wanawake, na manyimbo ya kilevi yanaimbwa, fujo nzima. Unaona, hata kuna kijana mmoja huko Uingereza sema, mimi nashangaa nyewe wa Tanzania mnavyopenda mipira, kule sisi hatuende kwenye mipira kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hujikusanya mafusaki watupu mle ndani, waovu, walevi, wafanyaje? Unaona? Sasa nyinyi mwapenda kitu gani hapa? Halafu isitoshe siku hizi mbalaa, mipira ni kamari,
Kabisa.
Kamari, sahihi.
mipira yote. Na hii sasa imeingia hapa. Si hivi sasa matimu makubwa Simba na Yanga yamedhaminiwa na kampuni ya kamari ile inaitwa nini?
Sport pesa.
Sport Pesa. Sharti tutawadhamini, tutawapa matumizi yenu ya mazoezi na posho na nini, lakini tutangazie kamari hapa Sport Pesa. Na vijana wa Kiislamu wanavaa.
Kabisa.
Inna lillahi.
Sasa hawajui ubaya wa kamari bwana na pombe.
Subhanallah.
Uifanye wewe, usiifanye, uitangaze, umeingia kwenye kundi.
Sahihi.
Sahihi.
Kuna bwana mmoja zama za Umar Mkhattabi kakaa na walevi meza moja, kukamatwa na Umari, asema mimi lakini nilikuwa silewi na uzungumza tu.
Ndio.
Ambwa naye bakora 80 huyu.
Upo.
Manake wewe ukikaa ndio watia nahwa wale wanakunywa zaidi kwa ile mazungumzo unaowapa na wachekesha wafurahi kabisa.
Sahihi.
Wewe wakupa hela tu, ambia basi na soda hii. Mimi sinywi lakini wewe mlevi.
Mimi na
Sasa haya si ndio yaliyopo hivi sasa.
sahihi.
Halafu unaona watazamaji maneno anazungumza kufuru kabisa hivi sasa.
Kabisa.
Ati mtu asema nimefurahi sana, Waarabu leo tumewafunga, mimi naona nitaingia peponi. Wewe uingize peponi kwa sababu ya utawuti huu.
Subhanallah.
Wafikiri pepo inapatikana kwa njia nyepesi? Mola wako hujamjua wewe. Uingie pepo kiujanja ujanja hivi? Hakuna shekhe. Hii njia ya pepo ina miba mingi sana. Ina mashimo kikweli kweli. Unaona?
Ung'ang'ane.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.